Na umetengeneza upande kwenye industry, yani una upande wako, yani kuna watu uko nao na kuna watu uko nao, hilo liko wazi.
Kwa nini?
Kuna watu wanasema, nimeona umemsema Harmonize kwenye staili yake ile kama anadondoka, unasema ni mjanja mjanja, ule si ubunifu ule?
Kwa nini? Sasa wewe mwenyewe ukiangalia ile pale kaipiga mwaka wa 3. Kwa ndio ujue ile pale ndio style yake kuokotea kwenye show. Akiona show kama watu hawashangilii sana, anaweka mic pembeni, anakuja. Alafu unajua kwa nini watu wanashangilia? Watu sio kama wanashangilia kwa sababu ile style kali. Ile style yenyewe inachekesha. Alafu ukimwangalia Konde na mwili wake sasa hivi, ujue six pack imepotea.
Mtu wa mazoezi ule.
Body juu imekuwa kubwa, alafu six pack imepotea, imekuja kitambi. Kwa huku juu kumeungana na tumbo, alafu mfupi. Oya, vita yake sio poa.
Una bifu naye?
Nani?
Kuna sehemu aliingia kwenye 18 zako.
Hapana, mimi ni ngoja.
Ulimtafuta bila mafanikio.
Hapana, sijawahi.
Ukaona njia pekee ya kufanya ni huyu mwamba ni wanaye tofauti.
Sasa umeniona mimi? Umeniona mimi? Sijawahi kumtafuta Harmonize wala sijawahi kumtafuta Ibra katika gengi yake. Sio kwamba siwapendi. Harmonize ni msanii mkali kinoma. Na mimi ni miongoni mwa washabiki.
Okay.
Sidhani kama kwenye simu zangu humu zinakosaga nyimbo za Harmonize. Haziwezi. Ngoja niangalie.
Sasa kwa nini unamsema kwa staili moja na wakati ni mtu ambaye unamkubali?
Ngoja kwanza nikuoneshe userious wa mimi. Namkubali kinoma, yani katika watu ambao nawakubali kwenye muziki wa Bongo Flava. Mimi ni fan wa Harmonize pia sana. Unapotaja mashabiki wake.
Ndio.
Ila sipendi kumuona anayumba.
Au kuna namna unataka kupenyezwa, labda uwe msemaji wa Konde Gang, uwe ndani ya lebo.
Hapana, sipendi kumuona anayumba. Kitu hakiko sawa. Niache niwe mkweli sasa. Like serious. Kwa Harmonize kuna kitu hakiko sawa. Imani niliyompa Harmonize kwenye mziki wake na alichotufanyia kilikuwa ni kikubwa kinoma.
Ndio.
Kwa hiyo Watanzania na mashabiki wake wengi nikiwemo mimi, tulikuwa tuna imani naye kuona anafanya makubwa zaidi akiwa anaenda mbele. Right now Harmonize ana drop. Trust me. Ana drop kwenye promotion. Harmonize anatoa kazi, afanyi promotion kama alikuwa anafanya zamani. Harmonize sasa hivi anatoa kazi, umuoni kwenye media tour.
Okay.
Media tour ndo zinakuza muziki.
Labda haziachiwi official.
Nisikilize vizuri. Media ngoma na Abigail so official. Furaha so official. Furaha yangu ni wewe.
Ndio. Official hiyo.
Tunazungumzia official gani sasa?
Ndio.
Ngoma na Abi katoa juzi. Afanye media tour sasa hivi.
Kwamba anadharau promotion.
Promotion imeshuka. Matokeo yake ni mtu ambaye tulikuwa tunaamini atakuwa pale namba 2 akikimbizana na Nasibu. Sasa hivi anatoa ngoma kama hakujatokea kitu, watu hawashtuki.
Kwa sababu wewe unamrate namba ngapi sasa hivi?
Ukimaliza hilo kwenye promotion, amekuwa na matukio mengi ambayo hayana msingi wowote. Juzi tumeona clip Harmonize anatushia clip na Mnyaturu sijui nani yule dada hata eleweki. Low quality clip. Kwanza clip yenyewe ni low quality, dada sijui katumia Tecno sijui Infinix sijui kampuni gani. Low quality clip, idea mbovu, jinga mtupu sana, unamdhalilisha mtu ambaye unampenda anafanya vitu kama vile, inauma. Kwa hiyo mimi ninavyoongea kwa Harmonize naongea. Mimi nimegombana na mtangazaji mmoja, Harmonize alipotoa nyimbo na Rude Boy wa P Square.
Yes.
Alikuwa na comment verse ile ni ya zamani ya miaka 2005, verse ya Rude Boy.
Ya Rude Boy.
Kaimba kizamani. Mimi nilienda kwenye page ya yule presenter nika comment pale na nikawatag na Harmonize, mlogeni huyo. Anaharibu biashara za watu na nini. Hasira zile za kuona huyu jamaa ninavyompenda. Kwa hiyo ninavyomuona ana drop wakati ana talent kubwa, analeta masiala kwenye mziki. Naona asilete mazoea. Harmonize kiukweli analeta mazoea sasa hivi. Na hayatakiwi na hayawezi kubadilika bila kuambiwa. Lazima atokee mtu mmoja amwambie ukweli. Ule ukweli ukimuuma ndo atafanya mabadiliko. Mimi hata akinichukia, maisha yake Harmonize sipati chochote.
Ndio.
Akibadilika atakayepata ni yeye na familia yake. Mimi jukumu langu ni kumkumbusha azie mwana tu kwenye industry.
Okay.
Hilo ndo ninalolifanya.
Kwenye Dizzim Court tukikupa nafasi ya kupanga top 3 ya wasanii wako sasa hivi Bongo, namba 1 ni nani, 2 na 3 ni nani?
Yaani top
3. Big 3.
ya wasanii wangu.
Big 3.
Wasanii wangu sasa hivi.
Sasa hivi. Big 3. Tunaona Nigeria wana big 3 zao.
Sasa hivi.
Kwa sasa hivi big 3 yetu ni ipi kwako wewe sasa hapa?
Watatu.
Kwenye Dizzim Courts.
Kwa sasa hivi list ya wasanii watatu.
Big 3 yako sasa hivi Bongo watatu kwako ni yupi na yupi? Yani namba 1, 2 na 3 pia.
Diamond, Rayvanny, Lavalava.
Namba 1, namba 2, Lavalava namba 3.
Sasa unanipangia mimi, umeniuliza ujue swali.
Lavalava namba 3.
Hiyo ni listi yangu.
Hakuna Alikiba hapo, hamna Mbosso, Power hizo sijui nini.
Kaka, watatu sasa utamweka nani? Ukitaka umweke Alikiba umweke Mbosso hapo hapo, ina maana unamtoa Rayvanny, ana namba zinaongoza Mama Tetema, yuko juu, unamweka wapi?
Ndio. Kwa Rayvanny namba 2, namba 3 Lavalava.
Ukitaka umweke Marioo hapo, ukitaka umweke sasa tatu bora, ina maana umtoe Diamond, basi mtoe Diamond mweke Marioo.
Marioo naye umuoni. Hapo kwenye tatu hiyo, nazungumzia kwenye ile tatu. Hizo moja mbili sio tatizo.
Hiyo tatu Lavalava hatoki.
Ushakuwa msemaji.
Sasa mbona unalazimisha?
Hatuwezi kushinda. Yaani wewe ushakuwa msemaji wa gang.
Wewe shida yako.
Kwa hiyo
Kwani wewe ulikuwa unataka tatu awe nani?
mimi ndio maana nimetaka wewe kwa sababu tayari wewe umekuwa
Kwa sababu wewe umemesheni kaachwa Alikiba, kaachwa Harmonize, kaachwa Harmonize, kaachwa Marioo, kaachwa Mbosso, kaachwa Zuchu, kaachwa Nandy, kaachwa sasa Jux, hawa saba umetaka watatu kaka.
kachwa Marioo, kachwa Zuchu. Hamna msanii wa kike hata mmoja hapo umemtaja. Ndio.
Diamond, Rayvanny, kwa sababu anajua mziki.
Kwa nini Lavalava namba 3?
Wewe unahisi Lavalava hajui mziki?
Anajua.
Asante.
Lakini tukija kwenye numbers, streams na nini bado kuna watu hapo yeye hawezi kuwafikia. Pengine wangepata.
Sasa wewe unataka
Mimi nimekuelewa kwa sababu wewe ni msemaji wa gang sasa hivi.
mimi kwenye listi yangu Lavalava hawezi kutoka. Labda wewe uchague umtoe Diamond au Rayvanny. Mtoe, unamtoa nani? Ili umweke Alikiba au Harmonize.
Anyways, haya ni maoni yako kwenye Dizzim Court tunayapokea, na leo sisi hatutoe hukumu yoyote. Mtoa hukumu ni Suma Mnazaleti.
Ni kweli.
Sisi tumemkabidhi hilo jukumu leo kwenye Dizzim Court, sisi tunasikiliza kesi tu na mwisho wa siku waamuzi sio sisi. Anyways, hiyo ni list yako ambayo umeiamua.
Yeah.
Kwa sasa hivi we umeingia kwenye vuta nikuvute pia, umeingia hadi kwenye mkondo wa producer S2kizzy.
Yeah.
Ulivutana naye mpaka ikafikia hatua ya kutoleana maneno mabaya. Hivi ni kweli producers kugombana itasaidia kukua kwa tasnia ama kushuka kwa tasnia?
Producers kugombana haiwezi kusaidia industry kukua, japo inaweza kusaidia kwenye ubunifu, kila mtu kuwa na hasira ya kufanya hit song kubwa na wasanii anaofanya nao kazi.
Okay.
Kitu ambacho S2kizzy atashinda kwa sababu anafanya kazi na A-list.
Kwamba hana uwezo huo.
S2kizzy atashinda pambano, yani
Hana uwezo wa kumpa mtu hit wa chini. Hicho ndo ambacho nataka kukisema.
Sijajua kuna watu wanafanya nao, mbona kuna watu wanarekodi kwa S2kizzy nyimbo zao haziendi? Wale zinaoenda wanafanya promotion ya kazi zao, wale ni majina makubwa, wana fan base kubwa na wanafanya promotion kubwa ya kazi zao.
Okay. Ndio.
Sio kwamba S2kizzy kila siku anamrekodi Diamond. Ina maana ile Pluto ingekuwepo kwa ajili ya Diamond tu, Rayvanny tu, Jux tu.
Haiwezekani. Haiwezekani. Ngoma ni nyingi.
Anarekodi ngoma nyingi za watu wengine. Mbona za watu wengine hatuzisikii? Tuachane na hilo.
Ndio.
S2kizzy alijiita, hilo ndo jambo serious nataka niliweke sawa leo kwenye Dizzim Court. Producer namba 1 wa muda wote.
Okay.
Kwanza hilo nalikataa mimi. Sio producer namba 1 wa muda wote. Ukinitajia producer namba 1 wa muda wote kwa nyimbo nyingi na kazi kubwa, namweka P-Funk Majani.
Tupe pia watatu hapo kwenye producer hapo wa muda wote.
Namweka P-Funk wa muda wote. Namweka P-Funk Majani namba 1 kwangu.
Ndio.
Namweka namba 2 Master J, nakuja namweka Mika Mwamba.
Okay.
Hata kama hakuwa Mtanzania.
Sio S2kizzy tena.
Naomba sasa nirudi sasa kwenye hiyo ni wa muda wote.
Okay.
Ukirudi kwenye producer bora wa muda huu wa sasa hivi tuliokuwa nao, unanielewa vizuri?
Ndio. Ndio.
Producer bora wa muda huu tuliokuwa nao kutoka mwaka jana hadi sasa hivi, hakuna producer mwenye hit song nyingi na mabiti makali na global hit song nyingi kama S2kizzy.
Ndio. Ndio.
So kwa muda huu tuliokuwa nao S2kizzy ni producer namba 1. Mimi nilikuwa namzuia zuia, tunasema sio producer namba 1. Nilikuwa nampanikisha Mwaisa. Mwaisa hapendi
Shida ilikuwa sio wa muda wote ila kwa generation hii namba 1.
hii kwa huu muda Namba 1 mimi nampa credit zake. S2kizzy ndugu yangu, nilikuwa nakuchemsha.
Okay.
Najua Mwaisa upendi dharau, ndio maana ukapaniki kaomba na kikao jana kwenye radio ili akabishane tu.
Ndio.
Anaona Suma ananichana.
Akabishane na watu.
Sababu mimi juzi si nilikuwa kwenye ile radio na yule producer alikuwa anabishana naye. Kwa hiyo nilivyomaliza pale S2kizzy akaposti muda huo Insta. Naomba kikao Jumatatu maana mnaona mnaniandama.
Ndio.
Lakini kikao kimeenda vizuri. To me S2kizzy ni producer namba 1 kwa sasa.
Inawezekana maneno yako huwa yanawauma watu wengi sana.
Yanawauma. S2kizzy alimuuma sema kunipiga hawezi. Afu hakujua kama mimi nilikuwa simaanishi.
Ndio.
Mimi nilikuwa simaanishi.
Okay, sawa. Kwa kumalizia, labda tutegemee nini kwa Suma Mnazaleti kwenye mwaka huu almost unakaribia kuisha huu?
Mziki mkubwa, mziki mkubwa sana. Mwezi ujao nitatoa project 2, kila baada ya wiki 2 nitatoa project. Kwa hiyo itakuwa project 2. Lakini pia Novemba nitatoa project 2.
Okay.
Mwanzoni na mwishoni, katikati pale nitatoa nyingine.
Na mwishoni.
Desemba pia hivyo. So na project 6 nitaachia.
Kwa muda huu wa mwezi huu wa Septemba naomba watu waniache niendelee na ninachokifanya.
Okay.
Wanaonidai nyimbo wanivumilie, watakaoshindwa kunivumilia komenti zao haziniumi wala maoni yao. Kiufupi kwanza mimi siumii.